Mamlaka za serikali za mitaa zina mashamba mengi. Mashamba yale kwa kiwango fulani yamekuwa degraded kwa pengine kwa kukosa resources za usimamizi. Kwa mfano tukianza na wilaya ya Kwimba. Wilaya ya Kwimba pale Mwakiliambiti tuna eneo lenye takriban hekta 200. Lakini ukienda Mwamashimba eneo la Mharo ni msitu mkubwa ambao una hekta takriban 1800. Kwa hiyo maeneo ya kupanda kwenye upande wa halmashauri yapo, ni swala tu la utashi.
Hapa leo tunapanda miti mingapi hapa kwenye eneo hili tunapanda miti kiasi gani?
Tunatarajia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupanda miti 1270 hapa leo.
Hapa leo.
Lakini kwa nyuma nadhani tulitarajia kwamba kumleta makamu wa rais hapa.
Ndio.
Baada ya lile zoezi kuwa limeshaahirishwa, tulimanage kupanda miti 220.
Ndio.
Kwa hiyo tukichukua ile miti 220 na miti ambayo tumeanza kupanda ambayo tunatarajia kuipanda leo ambayo ni 1270 itakuwa ni jumla ya miti 1490. Lakini kwa eneo hili ambayo tuliopewa ambayo tumekisia la ekari 5, tunatarajia zoezi likishakamilika tutakuwa tumepanda miti 2225 kwa nafasi ya mita 3 kwa 3. Lakini tumeshazungumza na management ya hapa, miti ya asili iliyoota kwenye eneo hili iweze kufanywa management, kuifanyia pruning ili iweze nayo iweze kuongeza cover kwenye eneo hili.
Tuna labda shida kubwa moja ni hii ya kusema tunapanda alafu hatuiangalii. Kama pale kwenye chanzo cha maji hiki cha hapo chini hapo.
Kile cha bonde la maji.
Bonde kile cha bonde pale. Tumepanda miti pale, hamna hata mmoja uliokubali.
Mheshimiwa mgeni rasmi,
Watu wa bonde si wapo? Pale tulipopanda siku ile miti tulimwachia nani majukumu tulimwachia nani hapa?
labda mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni jibu la hapa. Je, la bonde mimi niwaachie wenyewe kwa sababu wapo. Kwamba mheshimiwa mgeni rasmi, hili eneo tunalopanda ni la taasisi. Na taasisi ina management ya kwake. Kitakuwa ni kitu cha ajabu kabisa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umepanda miti hapa, baadaye miti itelekezwe. Management ya VETA italisimamia hili, na umefanya kazi kubwa kwa kuleta, kwa kuchimba kisima cha maji hapo.
Taasisi gani hapa?
Sasa kama watashindwa kumwagilizia, itakuwa ni kitu ambacho ni cha ajabu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
VETA wenyewe wako wapi? Tumepanda miti hapo chini, wenyewe tunaona wameitelekeza. Na tukitoka hapa tutasimama. I hope watu wa bonde wapo. Au hawapo hapa leo? Levi yuko wapi? Watu wa bonde wako wapi? Pale siku ile wakati tunapanda tulikuwa wote.
Kwa wote.
Lile ni eneo lako wewe.
Ndio.
Umetuleta pale, umetusimamisha pale. Wananchi tumegombana nao ili kuhakikisha eneo linabaki linatunzwa, tukasema tupande miti. Nani anaangalia ile miti?
Sisi hapa watu wa bonde
Sasa imekuwaje? Mimi nikitoka hapa nasimama pale. Hata kama haimo kwenye ratiba haya. Kwa hiyo tunasimama pale. Siku ile tulipanda miti mingapi?
ilikuwa miti 2380.
Sasa tukifika pale tunaenda kuhesabu mingapi iko hai. Ili siku nyingine mtakoma kuleta viongozi kwa ajili ya kupata picha za kiini macho. Hakuna kitu mimi kinaniudhi kama kufanya jambo kwa ajili ya kupata picha za kiini macho. Tuna mkakati wa kuboresha mazingira. Wananchi wanalitaka lile eneo. Sisi tumesema lile eneo libaki kwa manufaa ya Mwanza yote. Tukasema tunapanda miti. Nimepita pale leo, katika ile miti tuliyopanda hakuna hata mti mmoja mzima. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba pale tunakwenda sasa hivi utaenda kunihesabia katika ile miti 2025 na 230 sisi tuliopanda mingapi mizima. Kwa sababu hofu yangu mimi ni kwamba sasa na hapa tunakuja kufanya zoezi kama hili. Oh, sherehe za Muungano, Kampeni ya uzinduzi wa mazingira, tukiondoka hapa kila mtu ameondoka. Sasa hatuwezi tukafika hiyo miti milioni 23 kama hatupeani majukumu ya kujua nani tunamwachia nani. Sasa hapa kama tunakuachia VETA ukubali kwamba unayapokea kabla hatujapanda, vinginevyo tuondoke, tutafute mtu mwingine ambaye ata nani. Afisa mazingira wa halmashauri yuko wapi? Baada ya miezi miwili tutakuja tukuta hamna mtu. Mtasema tena watu wanachungia humo ndani. Sasa lazima watu wajue kwamba kuna misitu na kuna maeneo ya kuchungia na kuna maeneo ya kufanya kilimo na kuna maeneo ya kufanya uvuvi. Lazima tupange kila eneo liwe na sababu yake. Sasa kama watu hawataki kuheshimu misitu, basi tutafute njia nyingine, ama tuache tukubali liwe jangwa. Na sisi watu kwenye serikali ya Mama Samia hatuwezi kukubaliana na jambo la kipuuzi namna hiyo, kwamba Mama Samia aondoke mwaka 2030 alafu awaachie watu Mwanza ambayo hailimiki, haina mvua, haina, haiwezekani. Sasa kama tunaona wenzetu wanafanya uharibifu wa makusudi alafu tunawaacha, hatuwezekani, haiwezekani. Sasa hii kampeni ya mazingira, Mohamed, mimi nadhani shida kubwa tuliyokuwa nayo ni elimu haifiki. Yaani inakuwa kama siku zote tunafanya hili jambo kama ni jambo la kini macho fulani, kini macho fulani. Hapo ndo kwenye shida. Sasa kama elimu haifiki, basi lazima tutengeneze utaratibu ili iwe elimu chungu. Unapata uchungu kwenye ile elimu, lakini baadaye unakuja kupata nini? Unakuja kupata faida baadaye. Sasa kwa mfano kama tumesema hapa hapa na pale chini, hivi ni vyanzo vya maji ambavyo Tanzania nzima viko kama hivi vingine vitatu tu, vinne Tanzania nzima. Mimi nataka kuharibu hiki chanzo. How? Hiki ni chanzo cha maji kinaweza kunywesha maji Mwanza nzima. Nataka tukiharibu. Why? Kwa sababu nini? Tunataka sisi. Na nimesikia pale. Na nilitoa angalizo. Nimeambiwa pale kwamba siku ile watu wameondoka, wamesonya, wamefanya kama tulikuwa tunafanya utani. Hasa mimi pale, mimi nitaondoka na mwenyekiti. Kweli kabisa. Sasa kama DC tumeshindwa wewe na mimi kukubaliana, mimi nimekwambia mwenyekiti pale na wale watu wake, kama hatuelewani ondoka nao. Hatuwezi kuendelea hivi. Tanzania inajengwa na watu wote. Tanzania ni ya wote. Tukikubaliana kwamba hili ni eneo lenye maslahi mapana kwa Tanzania nzima, haiwezi kawa la kwako peke yako. Ndio yale nimeyasema Mabuki pale siku ile. Pana ekari 25,000 zimewekwa pale, haziguswi kwa ajili ya kufanya mapinduzi ndani ya sekta ya mifugo. Tunataka uwe na ng'ombe mmoja anatoa lita 8 za maziwa. Ukishampa ndama lita 2, lita 6 unaenda kuuza. Lita 6, lita moja shilingi 7,750. Ukiuza lita 6 4,500. Kwa hiyo kila ng'ombe mmoja ana uwezo wa kukupa 4,500 kwa siku. Ukiwa na ng'ombe watano wa namna hiyo ni shilingi 20,000 kwa siku. Una njaa gani? Lakini matokeo yake kuna watu wana ng'ombe 200, 300. Wale ng'ombe 200 hawapati hata lita 10 za maziwa kwenye ng'ombe 200. Kazi yako kuchunga tu, peleka hivi, peleka hivi, wanakula mashamba ya watu, wanatengeneza maugomvi ya watu. Sasa kwangu mimi, badala ya kuwa na ng'ombe 200 ambao hawakupi kilo moja ya nyama, hawakupi lita 10 za maziwa, afadhali uwe na ng'ombe 50 ambao wanakupa lita 30, lita 40 za maziwa kwa siku. Wanakupa lita 40 kwa siku. Wewe una shida gani tena? Kila siku ya Mungu wewe una zaidi ya shilingi 30,000 unaweka ndani. Kwa mwezi 900,000. Unapata lita 40 kwa siku kwa ng'ombe 8. Una ng'ombe 300 hawakupi hata lita 10 kwa siku. Sasa tumesema eneo lile la Mabuki ni eneo la mafunzo. Wafugaji wa Mwanza, wa Shinyanga, wa Geita, wa Simiyu wanakuja kwenye makundi yao ya ushirika, wanakwenda kujifunza pale. Lile ni eneo la mafunzo. Ni eneo la maslahi kwa Tanzania nzima. Wote tunataka waje wajifunze pale.
Utakuwa na ng'ombe wachache, wana faida kubwa mno kwako, hawana karaha na watu wengine, maisha yanakwenda. Sasa na pale tumesema tunaweka vyanzo, tunatunza vyanzo vya maji ili itakapokuja wakati ambapo Tanzania sasa tunahitaji kwenda chini ili kutoa maji chini kwa ajili ya kuwapa watu maisha, maji yatakuwepo pale. Bonde mlisema pana lita laki ngapi? 700,000 na ngapi? 750,000 ambayo unaweza kutoa kila siku ya Mungu, sio? Kila siku ya Mungu lita 750,000 tunaweza kutoa pale. Vyanzo vile viko Tanzania nzima, baada ya kile viko vingine vitatu tu. Leo tutaka tutumbukize sijui nini humo, tufanye nini, tuondoe, haiwezekani. Kwa hiyo tukubaliane, tunakuja leo kuweka nadhiri hapa, kuweka nia kwamba katika sherehe hii ya miaka 59 ya Muungano, namna ya kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan na Watanzania wenzetu katika kuadhimisha siku ya leo ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza Tanzania ambayo itakuwa Tanzania yenye neema kwa miaka 59 mingine. Kwa nini sisi hatuwezi kutunza kamsitu hapa Kwimba kwa ajili ya manufaa ya wanamwanza, yakabaki manufaa hayo kwa miaka 100 mingine? Kwa sababu akili yetu ni leo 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 leo, aliyekula kesho muongo. Sasa hatuwezi kuendelea hivi. Kwa hiyo tunakubaliana, tumepanga miti milioni 23. Tumekubaliana kwamba mwanzoni kwa miti milioni 13 kwa mwaka mmoja, tunaenda kupeana malengo kujua tutafikia ndani ya muda gani. Tunaanza na miti hii 2000, sio hapa 2000 hapa, lakini kusema kweli lazima tuchukue na kasi kubwa. Sisi mategemeo yetu makubwa sana ni nyinyi watu wa wakala wa misitu, mtuongezee kasi ya kuweza kufika, tufike reasonably. Najua una lengo la miti milioni 23 alafu unapanda miti 10,000, unaonekana you are not serious. Sasa pale tukienda pale leo, nataka taarifa, nisomewe taarifa inayoniambia ndani ya ile miti milioni 23 mingapi tunapanda ndani ya miezi 6 ijayo au ndani ya mwaka ujao, na inapandwa wapi, ili kila mtu tumwajibishe. Wakurugenzi wapo hapo. Kuna jambo moja umesema, tumesema misitu, hata wale wa Ilemela na Nyamagana ambayo wanajifanya hawana misitu watakuja kununua maeneo huku wapande huku. Kwa hiyo Ilemela na Nyamagana hawana misitu kwao, hawana maeneo kwao, lakini watakwenda Sengerema, watakwenda Kwimba, watakwenda Magu, watachukua maeneo, watapata mashamba, watapanda miti. Miti ile itamilikiwa na halmashauri ya Ilemela au ya Nyamagana, na mapato yatokanayo yatakwenda kama mapato ya nani? Ya Nyamagana na Ilemela.